Mwana has_billion Zari amemvaa Diamond Platnumz kufuatia sehemu mojawapo ya kipande cha video ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo ni sehemu mojawapo ya kile ambacho kimeshutiwa kwenye filamu namba 2 ya Young Famous and African ambayo imetoka siku chache zilizopita, ambapo Diamond Platnumz alionekana akiwa na mwanamke huyo ambaye walijikuta wanaingia kwenye ulimwengu ambao ulikuwa unaelekea, ambapo wengi wamepadefine kama ilikuwa sehemu ambayo haikuwa nzuri sana kuweza kuonekana. Sasa Zari baada ya kuweza kuona ile video amekuja kuandika ujumbe huu hapa ambao mimi nausoma kwa lugha ya Kiswahili baada ya ujumbe huo kuweza kutolewa kwa lugha ya Kiingereza. Ameandika, Dear Ex, nina heshima kubwa kwako kama baba wa watoto wangu na hakuna kinachoweza kuja kati yetu. Kama ungekuwa na nafasi ya kurudiana, ungekuja ukikimbia. Inakuwaje unakaa na malaya, watu wa kupita tu kwenye maisha yako, mkijadili? Inaniacha na mshangao. Unaweza kutembea na yeyote mtakaye bila kunitumia mimi kama chambo. Sikutaki, siko obsessed na wewe. Ukweli ni kinyume chake. Wewe ndio uko obsessed na mimi. Inaonekana umeshindwa kupata wa kushika nafasi. Utakuja ukikimbia kama chita nikikuita. Ninakuwa tu muungwana kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya watoto. Watoto wanagugo vitu. Vipo ninaweza kuvielezea, vingine huwa ninashindwa. Una show yote ambayo hayapo scripted na kudanganya kuhusu mimi. Unadanganya jinsi ninavyotaka watoto na wewe, jinsi ninavyokuwa obsessed na wewe. Yaani wewe ni nani kwangu mimi Zari the Boss Lady kuwa obsessed? Utakuwa kwenye maisha yangu milele sababu ya watoto, sio jinsi ambavyo nimekuwa nikikukaribisha. Umefutiliwa mbali, cancelled, na hata kama hutaki hilo, acha mahakama iamue. Sikuhitaji wewe au bila wewe nina maisha yangu. Mara ya mwisho na kuangalia Afrika Mashariki ilikuwa haikujui hadi pale nilipokutambulisha kwenye scene. Nilikuwa milionea maarufu nikiendesha magari kama Porsche, nikimiliki mali smart pamoja na mlembo. Unawaacha hawa wenye miaka 20 wanikosee heshima ili upate uchi wao. Haina faida. Wewe ni Diamond, unaweza kumpata yeyote bila kunihusisha mimi. Mimi ni mwanamke niliyeolewa sasa na naona kukubaliana na ndoa yangu. Na show ya kuhariri sehemu ambayo inawafaa ni jambo la ajabu. Niliweka wazi kuwa nina mtu kwa sasa, siwezi kuwa na watoto na wewe. Netflix imeitoa sehemu hiyo. Jinsi kila malaya anavyojikomba kwako kunikosea heshima inanipa sana huzuni. Siombi hata senti moja kwako sababu nafanya mambo yangu mwenyewe. Unasikia? Toka kwangu pindi ni muda wa ada ya watoto ambayo unalipa kila mwaka na nakushukuru kiukweli kwa hilo. Sapoti ya kihisia, kimatibabu, usiku usio na usingizi, kuyataja machache tu, yote ni moja. Acha kuniweka kwenye sehemu na malaya wa maisha duni kwa ajili ya kiki. Nimegundua unaishi kwa kiki na bila hivyo huwezi kupumua. Mimi ni bilionea niliyejitengeneza mwenyewe, siwezi kuwa na mbegu zako za kiume. Kuniweka kwenye kundi ambalo mimi sipo. Mziki umemshinda na Brazilian Butt Lift 5 sura kama he or she na bado hajaweza kutambulika, has no signs. Baadhi yetu tunaishi kwa ajili ya familia zetu. Wanaume dhaifu wanaishi kwa ajili ya uchi na kiki. Umefutiliwa mbali. Huyo ndo Zari Na hiyo ndio story ambayo nimeipokea siku ya leo na ni moja kati ya story ambazo zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulipata nafasi ya kuweza kupita HBTV Instagram, hii ni post ambayo tuliiweka mapema sana siku ya leo, na ilikuwa ni moja kati ya post ambazo zilienda sana viral kwenye mitandao ya kijamii. Nikusomee baadhi ya comment za watu wachache ambao walipata nafasi ya kuweza kuandika comment zao ama kuacha maoni yao kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Moja ya comment ambayo ninayo hapa ni comment kutoka kwa moja kati ya mashabiki wazuri kabisa, J Printer. Alisema hivi: Dai ninachompendea huwa hakujibu. Dai ninachompendea huwa hakujibu. Mamu akasema Diamond lazima jifunze kurespect wanawake, akumbuke ana mama, ana dada na ana Tifa vile vile. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, sasa jamani, Zuchu itakuwaje? Sasa jamani, Zuchu itakuwaje? Kuna mtu amekuja akasema, du, mbona mtihani jamani, hii nao ni moto eh? Hili nalo ni balaa. Ni moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuipokea nami pia naisogeza kama ambavyo imenifikia. Ninao comment nyingine ambayo imekuja kutoka kwa Sheri, mrembo wangu Sheri, anasema mbona yeye kaolewa kabisa na rafiki wa Diamond? Wote wamekutana na wanaripizana. Mbona yeye mwenyewe kaolewa na rafiki wa Diamond? Kwa hiyo wote wamekutana na wote wanapokezana. Ni moja kati ya big time ambazo nimekutana nazo na ni moja kati pia ya comment ambayo nimeweza kukutana nayo pia ambayo ilikuwa tayari imeshakuja hapa kwenye ukurasa wetu wa kijamii wa Instagram. Lakini pia nina mrembo anaitwa Trish na aliweza kuja hapa akasema nice, akachia emoji za moto akawa amemalizia hapo. Sina moja kati ya vitu ambavyo nimepata airtime ya kuweza kuvipata. Kuna comment kutoka kwa Winnie. Winnie anasema Zale, calm down, acha makasiriko, inakuma kwa ajili ya Dai anamiliki mtoto mkali eh? Mbona kwa Zuchu hukuumia? Saizi kapata kifaa kimekuzidi eh? Acha makasiriko, wewe ndo unamshobokea Dai, yeye alisha move on kitambo sana. Pole sana, kaza moyo tu ndugu yangu, no way out. Akamtagi kabisa Zari the Boss Lady. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea. Of course nami pia nimeisogeza kama ambavyo pia imenifikia. Sijajua kwa upande wa Bwana has_billion una lipi la kuzungumza baada ya kuweza kukutana na hiki ambacho pia amekiandika Winnie, ambaye anasema kwamba Diamond tayari amesha move on. Hilo ndio jambo lake la kwanza kabisa, na naamini mwenye makasiriko zaidi hapa ni Zari the Boss Lady. Mimi huwaga na kazi moja ya kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, na nitakuwa nikifanya hivi pia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Usisite pia kuniambia kwa upande wako yapi ni maoni baada ya kuisikia story hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na